Mkono wake wa kulia ndo yeye. Yuko karibu sana. Sasa Ibilisi watoto wake, yule anayekuwa karibu naye anajifakhirisha kwa sababu mimi niko karibu na mzee, mimi niko karibu naye. Sasa adnahum manzilat, adnahum minhu manzilatan, aliye karibu sana, a'dhamuhum fitna. Lazima uwe na fitna kubwa ndo uwe karibu na yeye. Fayaji, wakishatumwa kupelekwa mitaani huko, wanarudi kila mmoja na takrir, report. Fayaqulu, mmoja anasema sanatu kadha wa kadha, mzee, leo mimi nimefanya moja mbili tatu. Mzee anasema ma sanata shay'an, usitamani, usifikiri utakuwa karibu na mimi kwa hicho ulichokifanya, hujafanya chochote. Ndo nini ulivyofanya? Ma sanata shay'an, kufanya kitu. Fayajiu al-akhar, anakuja mwingine na ripoti yake. Fayaqulu, anamwambia ma taraktuhu, kuna fulani pale alioa juzi, sikumwacha hatta faraqtu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nimewatenganisha kati yake na mke wake. Fayaqum, ananyanyuka kwenye kiti chake mzee wao huyo, fayudnihi minhu, anamsogeza karibu naye, anamwambia ni'ma ant, ni'ma ant, hakuna kama wewe, wewe mtu mwingine, nafasi ni yako. Anampa hongera na kongole kwa kazi aliyoifanya. Bwana harusi tunayekwenda kukuoza leo, na kwa sababu huyu kijana ni wa hapa mtaani kwetu, na mwingine ambaye yeye siku zote huwa ni MC kwenye harusi, tutaenda kumwozesha kule Betras. Na kila siku nilikuwa nikimwambia, we kazi yako kutangaza harusi za watu tu, we utaoa lini? Juzi kanipata akaniambia, bwana, harusi yangu kesho kutwa. Inabidi hata kama nina safari niivunje, kwa sababu kila siku nilikuwa nikimwambia huoi, na leo anaoa, na mimi niwe miongoni mwa wenye kuhudhuria. Na hii ni wasia kwake vile vile na kwa vijana wetu wote wa Kiislamu wanaooa na kuolewa katika wanaume na wanawake. Ikhwata al-imani wal-Islam, kwa nini Ibilisi anafurahi kwa ripoti zilizoletwa za mtu kumwacha mkewe? Kwa sababu anajua kwamba talaka haimuhusu tu mke aliyopewa. Wewe utafikiri ndio umemkomoa yule. Tena wengine wanafanya jazba, nimekuacha 15, chukua hizo 15 zile ulizozitoa zote za nini? Naambia 3 zako, 2 za babako, 1 mpe mamako, na yule shemeji yangu mkaidi mkaidi mpe 3, na jirani yako na mdomo sana mpe 1. Zote zenu hizo, kwa sababu talaka haishii kwake huyu, bali wewe uliyeitoa pia. Kibao kitakugeukia hicho siku moja, na sio siku moja. Unaweza ukaishi kwa maafa ya talaka ile mpaka unaingia kaburini. Wewe ulioitoa, na Mungu kakupa wewe, kwa sababu kakuona wewe ndo mwenye akili, wewe mwanamme, kakupa wewe zile 3, akakwambia zitumie, lakini kwa wakati ufaao, mpaka pale ambapo itafika pahali Allah sema wa in yatafarraqa yughni Allahu kullun min saati. Kasema Allah kuna kipindi inabidi wafarikiane watu, na kila mmoja Mungu atampa upande wake alichomjalia. Inafika pahali inakuwa solution kweli talaka, lakini sio kila wakati talaka inakuwa solution. Mara nyingi inakuwa inaleta maharibiko, na maharibiko yale hayabaki yakawa ni hasratan alaiha. Ukimwambia anti taliq, umeshaachika, nimekuacha 10, 3, 2, hata iwe moja, lakini athari yake ni zaidi ya aslihatu damari shamil, the mass, zile nini asliha zenye kufanya uharibifu mkubwa, hizo zinashindwa na talaka kwa ubaya wake, kwa sababu Ibilisi kapiga salute mbele ya kijana wewe, jundiyun saghir fayudnihi ilayhi wa yaqulu ni'ma ant, ni'ma ant, wewe umefaulu, wewe ndio uwe karibu nami. Huyo ni Iblis. Katika hadithi nyingine ya Jabir alisimulia Imam Muslim, anasema inna shaitana yaisa an ya'budahu almusallun, shetani amekata tamaa, hatoabudiwa na mtu. Waislamu hawatomwabudu shetani wala kumsalia.
Amekata tamaa, hilo anasema silipati. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini kuwachochea, shetani anasema hili niko nalo na nimelipata. Wangapi tumechochewa na shetani? Mtume anasema kumwabudu mwiko, na mwenyewe anajua kwamba situabudiwa mimi na Hawa, lakini fi tahrishi bainahum, je, kuwachochea chochea mpaka wakakosana, mpaka wakasema si ndugu yangu, mpaka wakasema kufa na kuzikana, mpaka wakapigana, mpaka wakapeana majina ya ajabu ajabu, mpaka wakaachana wanandoa. Hilo shetani anasema hilo lipo, hilo nimepata. Lakin fi tahrishi bainahum, na kweli anatuchochea. Ukija katika misikiti anatuchochea, ukienda katika serikali anatuchochea, ukienda katika kaya anatuchochea, ukienda katika majumba anatuchochea, ukienda katika familia anatuchochea, ukienda kwa majirani anatuchochea. Huendi pahala popote ukazikosa athari za shetani, kila pahali anatuandama. Naam, khutuwati shaitan, ana step zake, na tumeambiwa la tattabi'u khutuwati shaitan, zipo, anatuchochea na kazi yake kubwa hii. Kwa nini analifurahia? Kwa sababu anajua ubaya wa talaka hautobakia kwa aliyeachwa, aliyeacha naye, mzazi wa aliyeacha, mzazi wa aliyeachwa, wa kike na wa kiume, ndugu, jamaa, wote watahusika katika ubaya huu wa talaka. Naam, mpaka serikali itahusika, mpaka kiongozi wa nchi, mpaka rais itamgusa. Kwani pale anapokuja rais akasimama akasema, jamani, kuna wajane tunatakiwa tuwalee, tuwatizame. Au wajane ni akina nani? Si ni yule nilompa mimi talaka na wewe? Sasa tumewapa watu wengine kibarua cha kuwatizama, sasa tumewapa kazi nyingine watu wengine. Wahalumma jarra, shetani hafurahii jambo ila destruction yake, ubaya wake unakuwa mkubwa kweli kweli. Allah, Allah, Mungu amekupa wewe kijana, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndo wasimamizi, wanawasimamia wake zao. Ndio maana akasema nampa huyu, simpi huyu mwanamke. Yule mwanamke angepewa yeye talaka, tungeshika adabu zetu. Wanawake ndo wangekuwa naacha wao. Mimi nisemaye hapa ningekuwa nishaachwa mara 100, na wewe unayenisikiliza sijui mara ngapi. Talaka zingekuwa nje nje kama vile kula ice cream. Lakini Mungu akasema nakupeni nyinyi wenye akili. Sasa wenye akili tunazitumia badala ya zile za sheria. Unaona mtu anampa mtu 12, anampa mtu kama vile ambavyo anaona si kitu chocho. Ubaya wake ni mkubwa, hatari yake ni kubwa. Anta ant ni'ma ant, wewe wewe. Na mara nyingi sana anatuchochea katika suala la wivu. Anasema msemaji, alghiratu ladha, wivu ni tamu. Man la yaqbaluha la yastahiqu an yakuna habiba, asiyeukubali utamu huu wa wivu hastahiki kuwa mpenzi wa mtu. Wivu ni lazima. Nirudie tena, alghiratu ladha, wivu ni tamu. Man la yakbaluha, asiyekubali, asiyekuwa na wivu, la yumkinu an yakuna habiban, haiwezekani kuwa mpenzi wa mtu, kuwa mume wa mtu. Huna wivu, hustahiki kuwa mke wa mtu, hustahiki kuwa mume wa mtu. Wanasema al-insanu alladhi yaghar huwa insanun tabi'i, mwanadamu aliye na wivu huyo ndo mwanadamu wa kawaida. Walladhi la yaghar huwa insanun shadhun, asiye na wivu huyu abnormal, huyu hayuko sawa. Shadhun ni mwanadamu ambaye ghair tabi'i. Sasa ukiwa huna wivu tena, mwanamke na mwanamme, anasema la tastahiqu an takuna habiba, you do not deserve, huwezi kustahiki to be a lover, kuwa mwana mapenzi au kuwa mpenzi au mke wa mtu. Ustahiq, lazima uwe na wivu. Katika hadithi sahihi almuttafaqu alayhi, Mtume anasema inna Allaha yagharu walmu'min yaghar, Mwenyezi Mungu ana wivu na mu'min anatakiwa awe na tabia ya wivu. Niaminini ndugu zangu Waislamu, mabwana harusi, wala mwanamke hampendi mwanamme ambaye Hajali mwanamke au mke wake, anakwenda anarudi, anafanya, anatenda yote anayoyatenda yeye, wala hajali kitu chochote. Ukienda ni sawa, usipokwenda ni sawa, ukirudi ni sawa, usiporudi ni sawa. Yani mwanamke huwa anampenda mwanamume ambaye lahu kalimatun akhira, neno la mwisho ni lake yeye, yeye ndo mwenye kutoa amri, kukataza na lakini mke wangu wewe usijali, mimi nimekuachia huru, free, fanya ulipendalo. Anta insanun shadhun, wewe si wa kawaida. Mwenyewe unadhani ndio mapenzi, si ndio? Unafikiri ndio unampenda mkeo, lakini nakwambia wanawake hawapendi hayo. Wanawake wanapenda mara nyingine kununiwa. Angalia kama watoto wanapenda kukatazwa, wanapenda kunyimwa, wanapenda kusifiwa. Siku zote bwana harusi, mkipikiwa chakula nyumbani, sifu kidogo, sifu. Na leo pia natoa tena challenge hata kwa wazee. Leo si Ijumaa, wengi mnapikiwa pilau au biriani, nenda kaisifu pilau ya leo na biriani ya leo. Ukiingia tu hiyo harufu tu, sema hivyo na kufundisha kama hujui kusifu, sema hivi, hii harufu tu inaonyesha chakula leo kimepikwa na mtaalamu. Lakini uwe na hakika kama alopika ni mkeo. Maana unaweza ukasema vile, kumbe imekuja biriani kutoka kwa jirani. Utapigwa miko, tutakuona hapa macho yamefura na kuvimba. Utatuambia nini? Una nini bwana fulani? Ah, nimedondoka bwana, kumeteleza, kuna mvua. Wakati jua hili linawaka, hakuna mvua, hakuna chochote. Kuwa aware, ujue kwamba iki chakula kweli kapika yeye, kama kapika jirani ole wako. Sasa mambo haya ni kama watoto, lakini ndio tabia zao, ndio hali zao, kwa sababu wewe una akili sana, Allah kakujalia. Kwa hiyo ghira, wivu, unapomwacha anatembea mapaja wazi, ni dalili kwamba huna wivu. Unatembea na nguo imembana, ni dalili kwamba huna wivu. Anaongea na mwanamume huyu na mwanamke huyu, na mara nyingine unamwachia eti umeenda naye disco pahala pengine, unamwambia rafiki yako, chukua chuma hicho, cheza nacho kidogo. Kakamatwa hivi anacheza na mtu na wewe unafurahia, unaona ndo ustaarabu. Wewe ni jahilun jahilun wa jahulun wa majhulun wa mijhalun jahil. Lazima ubadilike. Hiyo si kupendana. Uislamu unataka ghira, tena ghira almu'tadil. Mtume anasema inna min alghirati ma yuhibbuha Allah wa min alghirati ma yubghiduha Allah. Kuna wivu anaupenda Allah na kuna wivu anauchukia Allah. Anaupenda alghiratu fi riba, wivu ambao ni pahala pake, kama hayo tunayoyazungumza. Anaochukia alghira fi ghairi riba, wivu ambao si pahala pake. Si pahala pake. Kazi yako kumchunguza chunguza tu mke wako bila ya sababu zozote za msingi. Kazi yako kupekua pekua mambo unayatafuta, na ukija ukiyapata, Waswahili wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba, utakuja kukupata siku moja. Lakini pahala palipokuwa ni mashkukun fi, kuwa na wivu ni sunna, ni lazima uwe hivyo, wanawake na wanaume. Mtizame Mama Aisha katika hadithi ya Imam Muslim, Mama Aisha anasema kharaja Rasulullahi lailan min indi, kuna kipindi Mtume alitoka usiku katika zamu yangu. Alipotoka wivu ukaanza kunikamata, leo zamu yangu atatokaje kwenda kwa wenzangu? Anasema aliporudi, faraa, akakuta kutoka kwangu ma asna'u ay min athari alghira, akaona namna ya vituko mambo ninayoyafanya kutokamana na athari ya ule wivu. Akang'amua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatambua, akamuuliza ya Aisha tu aghirti, ewe Aisha, umekuwa na wivu? Qalat naam. Bibi Aisha akajibu ndiyo. Mali la yagharu mithli ala mithlik, mtu kama mimi kwa nini nisiwe na wivu kwa mtu kama wewe? Sikiliza maneno mazuri ya watu wanaopendana. Anasema umekuwa na wivu Aisha? Tena anamuuliza suala zuri, very romantic, aghirti, umepata wivu kwa kuwa nimetoka? Akamwambia mithli ma balu la yagharu ala mithlik, mfano wangu mimi Aisha, mimi binti mzuri ambaye umemposa ukamuoa mtu kama Muhammad, mjumbe wa Allah, mwanamme aliye kamili, Kwa nini mwanamke kama mimi asiwe na wivu kwa mwanamume kama? Ndiyo, nimepata wivu ya Rasulullah. Sikilize sasa ndani yake, na anamtania na anamwambia ukweli Mtume kumwambia mkewe, ambe awaqad jaaki shaitanuki, tayari shetani wako kisha kuja kukusimamia mbele hapo. Awaqad jaaki shaitanuki, kisha kujia shetani wako Aisha. Bibi Aisha akasema awa ma'iya shaitanun ya Rasulullah, ina maana nini na shetani mimi? Akamwambia naam, unaye shetani. Wa ma'a kulli nnasi ya Rasulullah, je, huyo shetani naye mimi tu au watu wote? Akamwambia ma'a kulli nnasi, watu wote wana shetani. Wa ma'aka ya Rasulullah, kama watu wote wana shetani, hata wewe ya Rasulullah unayo. Sikiliza hii hiwarun tabiiyin very romantic baina ya mume na mkewe. We mwambie mkeo una shetani wewe, kisha kusimamia shetani wako, nitakwambia ndio, kanipa babako. Lakini Mtume hakutaharak. Kila swala analojibu, analouliza Bibi Aisha anajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona wivu? Naambia ndio. Shetani wako kaja? Akamwambia mimi nina shetani. Anaambia ndio. Watu wote ndio, hata wewe ndio. Illa anna Allaha man, anasema aanani alaihi fa aslam, ila shetani wangu mimi Aisha, Mungu kanisaidia, wa kwangu sio kafiri, shetani ni Muislamu kasilimu, fala yaamuruni illa bikhair, haniamrishi mambo ya upuzi mabaya mabaya. Lakini kila mmoja na shetani hapo, ndo hao wanaopelekwa wakaja wakatuzingua tukaachana. Bibi Aisha naona wivu, we unasema mimi nampenda sana mume wangu siwezi kumuonea. We ni nani? Kama binti Siddiq anaona wivu. Mara nyingine anasema Mtume kaja nyumbani tu kavua nguo kimya kimya, alafu namsikia anafungua mlango kimya kimya. Anasema fakharaja ruwaidan ruwaidan, akatoka taratibu kidogo kidogo, fadhahaba, akaondoka, nikamwona huyo anakwenda. Anasema na mimi fakharajtu ruwaidan ruwaidan atba'u, nikatoka kidogo kidogo nikaanza kumfuatilia. Anakwenda wapi? Anasema ndani ya roho yangu anakwenda kwa wake wenza. Lakini kufika pahali nikamwona kwenye makaburi anasimama, na mimi nikasimama. Anasema maneno nikamsubiri, huku moyo unapiga kwa nguvu. Akageuka, mimi nikageuka haraka kuliko yeye, akawa anakuja, mimi nikawahi nyumbani. Nikifika nikajifunika mablanketi yangu huku nina hema. Mtume alipoingia akamuuliza, mbona sauti iko hivyo, una hema, mapigo yamebadilika, niambie. Akamwambia hakuna kitu. Akamwambia la, utaniambia, na kama huniambii ataniambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikabidi aseme, asema Rasulullah, nilipoona unatoka nikajua unakwenda kwa wake wenzangu, wivu umetaharak, nimeanza kukufuatilia unakwenda wapi, lakini nimekuona umekwenda makaburini kuwaombea dua. Akamwambia ndiyo Aisha, Jibrili alikuja akaniambia nenda kwa watu wa Baqi kawaombee dua. Sikutaka kufanya vishindo, mke wangu usiamke, ndio maana nimenyatia, nimetoka kidogo kidogo, hata la uqidhak, nisikuamshe, nikafunga mlango kidogo kidogo, nikatoka kidogo kidogo, ili upate kuendelea kulala tu. Nimekwenda kule, nimewaombea dua, nimerudi. Si amekwisha. Sasa wake zetu wanapotaka kuexplainiwa jambo, let us explain. Ukiambia umetoka wapi, umenioa au mimi ndo nimekuoa? Usianze hizo, mwambie nimetoka harusini, nimetoka kwenye akdi, nimetoka pa. Sema ulipotoka. Mtume ana explain, wewe hutaki kuexplain kwa mke wako. We ni nani? We ni nani wewe katika umma wa Kiislamu? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wivu ni kitu cha maana sana. Wanandoa, tahadharini sana na shaitan. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh.